السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika manhaju as-salikin wa tawdihu al-fiqh fi ad-din, tulibakisha baadhi ya masala ambayo yanahitajia ubainifu wake ili kusudi kimaliza ubainifu huo tuingie katika masala yanayofungamana na as-siyam, ambayo ndio mlango unaofuatia baada ya mlango wa zaka. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishie itakapofika Ramadhani iwe katika mlango wa al-ibadati tumeshaumaliza, kwa maana tumemaliza siyam, kadhalika na haji, na ikiwezekana mlango wa al-jihad pia tuwe tumeugusa, ipokuwa yeye hakuweka katika mlango huo. Yeye amemaliza mlango wa al-hajj kenda katika al-buyu' moja kwa moja katika masala ya ibadat. Na swali ambalo tuliacha katika wiki iliyopita ni kuhusiana na kumpa zakatul fitri kafir. Je, inajuzu kumpa zakatul fitri kafir asiyekuwa Muislamu? Katika hili wanawachuoni wetu rahimahumullah, minhum al-allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah ta'ala, katika Nurun ala Darbi alipoulizwa swali juu ya zakatul fitri kumpa asiyekuwa Muislamu, kauliza mwanamke hili swali na likasoma mbele ya shekhe rahimahullah, tasalu wa taqulu bi khususi sadaqa au fitra Eid al-Fitr, hal yajuzu i'ta'uha li ghairi al-muslimin? Je, inajuzu zakatul fitri au sadaqa ya kawaida kumpa asiyekuwa Muislamu? Ama kuhusu zaka ya kawaida, jambo lipo wazi, tulizungumza kwamba haifai kumpa kafiri isipokuwa almuallafatu qulubuhum, hawa ambao yurja islamuhum min ru'asai al-kuffar. Aljawab, qala al-allamah Ibn Baz rahimahullah ta'ala, amma sadaqatu tatawwu' fala ba'sa. Amma kwa upande wa sadaqa ya kawaida isiyokuwa zaka wala zakatul fitri, sadaqa ya kawaida hakuna ubaya an yu'taha kafirun faqir, kumpa an yu'taha kafir faqir, kumpa kafiri aliye fakiri, hakuna ubaya katika sheria. Alladhi huwa biharbiyin, ambaye yupo katika harbi, yani bainana wa bainahum amanun au dhimmatun au ahd, yupo katika mji wa Kiislamu, ni kafiri lakini sio adui, bali yupo katika Hali tatu: katika amani, bainana wa bainahu aman, kuna amani baina yetu, au yupo katika dhimma, dhimmiyun. Dhimmiyun maana yupo chini ya usimamizi wa daula ya Kiislamu na analipa jizya katika daula ya Kiislamu, kama ambavyo katika masala ya jihadi akizungumziwa mtu aliyeitwa dhimmiyu, ni kafir anaishi katika mji wa Kiislamu, lakini dhimma inakuwa kwa daula ya Kiislamu kusimamia mali yake, damu yake na heshima yake. Hatomwagwa damu, haitachukuliwa mali yake, haitavunjwa heshima yake. Hii hali yupo katika dola ya Kiislamu, analipa jizya. Na ahdu, kuna mkataba baina yetu na baina aliyekuwa kafir, la bas, hakuna ubaya mtu huyo kupewa sadaka ya kawaida. Akastadili يقول الله جل وعلا في كتابه العظيم في سورة الممتحنة: لا ينهاكم الله, haja kukatazeni Allah, anil ladhina, kuhusiana na wale ambao lam yuqatilukum fi din, hawajakupigeni nyinyi katika dini, hawajakupigeni vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoweni katika miji yenu, an tabarruhum, kuwafanyia wema, wa tuqsitu ilayhim, na kuwafanyia uadilifu wao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda waadilifu. Fa akhbara subhanahu, anasema al-allama Ibn Baz, ametukhabarisha subhana annahu, kwamba yeye Allah la yanhana an hadha, hajatukataza kuhusu huyu. Yaqulu, anasema akaisoma hiyo aya kwa kuirejea tena. Thumma qala albirru ma'nahu as-sadaqa, kumfanyia wema maana yake ni sadaqa. Waqad qadimat ummu Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha, anasema alikuja mamake Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha ala an-nabi sallam fi al-Madina fi ayami al-hudna tasalu bintaha sadaqa wa musaada, akamuomba binti yake sadaqa na musaada. Fastudhinat Asma, akapewa idhni, au fasta'adhanat Asma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, kwa kuwa hakuwa Muislamu akamuomba idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia wema. Faadhina laha an tatasaddaqa alaiha wa tuhsina ilaiha, akamwamrisha na kumpa idhni kumpa sadaka na kumfanyia wema, akamwambia salliha, munge. Anasema falmaqsudu anna al-ihsana was-sadaqa ala al-fuqara'i min aqaribika al-kuffar, kufanya wema na kumpa sadaka juu ya mafakiri walio jamaa zako, au min ghairihim, au wasiokuwa jamaa zako, la ba'sa bidhalika, hakuna ubaya, idha kana bainana wa bainahum amanun au dhimmatun au muahada. Amma idha kana harbiyyan lana fi hali al-harb la, ama takapokuwa harbi na yupo katika hali ya vita, hatumpi sadaqa, la nuti'uhum shay'a, hatuwapi sadaka wakati wa jihadi, tupigana nao vita makafiri, hatuwapi sadaka. La nuti'uhum, hatuwapi wao shay'a, chochote, la qalilan wala kathira, sio kichache wala sio kingi, fi hali alharbi, katika wakati wa vita hakuna amani baina ya nchi na nchi, hakuna amani, kuna vita baina ya nchi ya Kiislamu na nchi ya makafiri, hatuwapi sadaka chochote. Lianna hadha muwalatun lahum la nu'tihim illa qalilan wala kathira, kwa sababu kuwapa ni kuwanusuru wao, hatuwapi chochote kidogo wala kingi. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, amma zakatu la, ama zaka hapana, iwe zaka ya kawaida iwe zakatul fitri, hatuwapi makafiri. La yu'taha illa almu'allafa qulubuhum, hatapewa kafiri isipokuwa kafiri aliyekuwa ni muallafa qulubuhum. Az-zakatu yu'taha almu'allaf, anapewa yule ambaye anazoeshwa. Mithlu ru'asa'il ashair, Mfano wa viongozi wa makabila yao na taifa yao, kibari alqaum, wale wakubwa wao, annasu alladhina idha u'tu, watu ambao wakipewa, yurja islamu, panatarajiwa kusilimu kwao, islamu nudharaihim, kusilimu wale wanaofanana nao na wenzao, yudfa'una 'anil muslimina shar, huzuiwa kwa sababu ya hilo shari ya Waislamu, liannahum ru'asa'u kibar wa a'yan, kwa sababu hao ni viongozi wakubwa na wenye mamlaka na kwa aina yao. Yu'tu min hadhihi zaka, watapewa zaka hii, lianna Allah jalla wa ala yaqulu innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum. Al-mu'allafati qulubuhum yadkhulu fihim al-muslim wal kafir. Na'am, jazakumullahu khairan. Kuna jawabu la al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kitaka jawabu hilo rejea Nurun ala Darbi, utakuta maelezo hayo katika kipengele hukmu i'ta'i zakati al-fitri ghair al-muslimin, asiyekuwa muislamu. Kwa haifai zaka alfitri au zaka ya kawaida kumpa asiyekuwa muislamu, isipokuwa waliovuliwa ni hao tu almuallafatu qulubuhum, ama mwingine yoyote hapewi zaka ya kawaida wala zakatu alfitri. Na kuna swali pia tukaliacha la katika zakatu alfitri, man yuqaddam, nani anatangulizwa mwanzo kupewa zakatu alfitri? Wanawachuoni rahmatullahi alayhim wanasema zakatul fitri anapewa yoyote, yoyote atakayekuwa anaanzwa atapewa. Na katika hao ataangaliwa nani mwenye kuhitajia zaidi. Wakatoa mfano baina ya al-gharim pamoja na al-faqiri wal-miskin, mtu anayedaiwa madeni na fakiri na maskini. Sema yote atakayepewa hapa itakuwa imefaa zakatu zaka. Wakastadili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ya Muadh bin Jabal alipotuma, ambaye ni ametaja Ibn Abbas radhiallahu anhu, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, huchukuliwa zaka kutoka kwa matajiri na kurejeshwa kwa mafakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sinfun wahid pekee, kundi moja tu ambao ni mafakiri, hakutaja makundi yote, kuonesha kwamba yoyote yule ambaye atakayepewa zakatu itakuwa imetimia zaka hiyo na wala hakuna ubaya katika jambo kama hilo. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Naam, ikiwa katika hilo kuna anayehitajia zaidi lakini kwa mji mwingine, na mji wetu wapo ambao wanahitajia zaka, lakini anahitajia zaidi kwa mji mwingine, wanasema al-afdal kupewa ni ahlul balad, watu wa ule mji ambao yule aliyetoa zaka ndiyo anaishi. Sema ya'ummu al-fuqara kulluhum, zaka inawaenea mafakiri wote, lakini ahlul balad aula, watu wa mji huo ndio wanastahiki zaidi. Fuqara'uha aula idha ihtaju wa idha aghnahum Allah, ikiwa mji huo watu wametosheka, yunqal ila biladin akhar, hupelekwa katika mji mwingine. Ahlul balad fuqara'uha aula bizakatiha, watu wa mji ambao anaishi mtoa zaka wao ndo wana haki zaidi kuliko asiyekuwa katika mji huo. Naam. Kwa haya ni ambayo tumeyataja wanawachuoni katika mambo ya zaka ala sabili au ala hasabi alhaja, kwa ile haja ambayo mtu anatakiwa apewe tu basi. Kwa upande wangu mimi itakuwa katika nukta za zaka kwa marhala ambayo tumeanzia nayo, mimi nitakuwa nimemalizia hapa katika marhala ya zaka kwa mustawa ambao tupo nayo, Mimi nimemalizia hapa. Kuna asila kathira, lakini mengine nahisi kwanza tuyawache kwa sababu masala ambayo yanahitajia tadqiqi ya bahthi katika kuyaendea. Kwa hiyo kwa muda huo tutarefusha sana, mimi nahisi kwa kiwango hichi tuishie hapa kwanza. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mkononi mwetu sasa tuna kitabu As-Siyam. Baada ya kumaliza kitabu Az-Zakah, kwa faida ambapo rejea na tukurejea kwake ni kwa ajili ya kurakiz masala wanawachuoni rahmatullahi alayhi wanapoandika kitabu kadha. Kifungua kwenye kitabu imeandikwa kitabu kadha. Nini muradi wa maneno haya? Kitabu kisha tahtahu babu kadha, babu kadha, kisha tahtahu faslu, faslun. Nini muradi wa maneno haya wanawachuoni rahmatullahi alayhim? Wanawachuoni wanaposema alkitab walbab walfaslu, neno alkitab inakuwa liljinsi, alkitabu liljinsi, walbabu linnawi, walfaslu limufradati almasail. Alkitabu liljinsi, walbabu linnawi, walfaslu لمفردات المسائل. الكتاب للجنس، والباب للنوع، والفصل لمفردات المسائل. للجنس، للنوع، لمفردات المسائل. Kivipi? Tukichukua mfano wa tulichonacho sisi kitabu siyam, sawa? Tuchukue kitabu siyam, tukigawa hii kitabu siyam, maana jinsi ya kitabu, aina ya kitabu, jinsi yake, jinsi ya kitabu ni kitabu cha funga, sawa? Jinsi maana yake ni kitu kinachotofautisha na kitu kingine, kama ilivyo katika Kiswahili jinsia. Jinsia maana kwamba huyu na huyu. Kwenye Kiarabu jinsia maana yake ni taifa. Kiulizwa ma jinsiyatu, sio sema ana rajul dhakar, ana Tanzani. Kija Mwarabu akikuuliza ma jinsiyatu, mwambie ana Tanzani. Kimwambie ana rajul dhakar, a wewe hakusudii hivi. Jinsi maana ni kile ambacho kinamtofautisha na kwa kitabu siyam ni jinsi ya kitabu ambacho kimetofautiana kilichopita nyuma, kitabu az-zaka, kitabu as-sala, kitabu at-tahara, au kitakachokuja mbele kitabu al-hajj, kitabu al-buyu'i. Hii ni jinsi ya kitabu maalum ambacho kinataja. Kwa mfano al-kitab al-jinsi ni lile jina kitabu siyam, kitabu az-zaka, kitabu al-hajj. Al-babu inakuwa ni nauu ya kile kitabu unachosoma, unakisoma kitu gani kwenye kitabu hicho? Unaanza mathalan nauu yake babu saumi al-maktuba au babu saumi tatawwu'i. Hii ni babu sasa. Jinsi ya kitabu, aina nachokisoma ni saumu tatawwu', babu saumi tatawwu'i, mlango unaozungumzia funga ya sunna. Wal faslu, faslu manake ni mufradati masail. Katika tatawwu kuna nini? Kuna saumu yaumi lithnain. Hii ni faslu sasa, saumu yaumi lithnain. Katika tatawwu kuna aina za zile funga, kwa mufradati zake moja baada ya nyingine. Faslu fi siyami yaumi lithnain, faslu fi siyami yaumi ashura, faslu fi siyami yaumi arafa, faslu fi siyami yaumi al-ayyam al-bid, na mfano wake. Sawa. Hii nukta ya kwanza kwa ajili ya faida. Nukta ya pili, Wanawachuoni mara nyingi vitabu vyao vya fiqh wameanza na fiqh al-ibadati kabla fiqh al-muamalat, kwa sababu fiqh imegawika sehemu kuu mbili, kuna al-fiqh al-ibadat na fiqh al-muamalat. Fiqh ya ibada na fiqh ya muamalat. Fiqh ya ibada ndo zinaingia ma inaanza tahara, swala, zaka, saumu, haji na jihadi katika baadhi ya nukta zake. Na fiqh al-muamalat ni miamala, inaingia biashara, albay, inaingia nikah, mambo ya ndoa, inaingia aljanayati, inaingia mambo ya hudud, mambo ya kadha, al-laqta wal-laqit, al-irthi, yote katika masala ya muamalat. Kwa hiyo wanachuoni wameanza na ibadat wakaja baadaye na almuamalat. Wanawachuoni rahmatullahi alayhi wana majibu mawili. Jibu la kwanza wanasema ala hasbi hadithi Jibril, ala hasbi hadithi Jibril, kwa vile ilivyokuja hadithi ya Jibril radhiyallahu alayhi salam. Hadithi Jibril ipi? Bainama nahnu julusu عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله فأخبرني عن الإسلام قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وتقيم الصلاة، أكازنا الصلاة، إيش الزكاة كذا mpaka akamaliza mwisho. Kwa hasbi hadithi ya kadhalika hadithi ya Abdullah ibn Umar, bunya al-Islam ala khams. Haya, na wengine wakasema ni kwa sababu ya isti'dad, haki ya Allah hutangulizwa juu ya haki ya binadamu. Kwa hiyo fiqh al-ibadat ni haki baina yako na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifunga hiyo ni haki yako na haki ya Allah, ukiswali ni haki yako na haki ya Allah, haji haki yako na haki ya Allah. Lakini katika masala ya muamalat, masala ya biashara, ni wewe na mnunuaji au wewe na anayeuza, kwa kuna haki baina ya wauzianao wawili. Au katika masala ya ndoa ni wewe na yule unayemuoa na familia kwa ujumla, kwa kuna hukuku baina kuma. Haki ya Allah ipo kwenye kutekeleza amri za ndoa, lakini kuna haki ambazo zipo baina yenu nyinyi wanandoa wawili. Kwa hiyo haki ya Allah itangulizwa mwanzo kuliko haki ya mwingine yoyote, na ndio maana wakaanza na fiqh al-ibadat kabla fiqh al-muamalat, na wakatanguliza tahara kabla ya sala, japokuwa sala ndiyo imetajwa mwanzo katika hadithi. Wakatanguliza sala, zaka kabla ya sala, kwa sababu tahara ndiyo miftahu as-sala, ndio miftahu as-sala. Haiwezi kutimia sala mpaka sharti la tahara liwe limeanza mwanzo. Naam, hii ni kwa faida, hii ni kwa faida. Qala kitabu as-siyam, kitabu as-siyam. Yeye Saadi rahimahullah ta'ala wala hakuangalia taarifu wala nini, utajua wewe mwenyewe taarifu utaipatia wapi. Sawa. Kwa anayesomesha asikurupuke tu kusomesha wanafunzi mpaka na mambo mengine ayaongezee yeye mwenyewe. Pata kuona mara moja mwalimu mmoja anasomesha kitabu kama kilivyo, mimi sikumwachilia, nikamwita nikamwambia kitabu akusomesha nani? Akaniambia nimesoma mwenyewe. Nikajua ndio maana. Nikamwambia kitabu utakiwa usomeshwe. Aliposomesha masuala ya biashara, sasa hiyo spidi yake unajua wewe mwenyewe, hamna anayefahamu. Sasa nikamwambia ma maana al-bay', wallahi lazima hajajua. Tulipokaa pale siku zile mpaka leo hajaniambia maana ya biashara. Kwa nini? Kasoma yeye mwenyewe, kwa sababu ajua Kiarabu, ajua kutafsiri maneno yanasomesha. Ndio huyu aliyeleta kesi yake anasema kwamba unapogewa mirathi, Allahu musta'an, Yani kama mtu ana mke zaidi ya mmoja, mwanamke watatu au wanne, ukigawiwa mirathi, mwanamke ikiwa wamezaa anapata moja katika nane, sawa, katika mirathi. Kwa kugawiwa mirathi ile inagaiwa mfano na kaacha milioni 20. Kwa moja katika nane yagaiwa mafungu 8 ile pesa, kisha atapewa mke wa kwanza, kisha pesa irejeshwe tena, igawe tena moja katika nane tena apewe mke wa pili, kisha tena irejeshwe moja apewe mke wa tatu. Sasa nikamuuliza mfano milioni 8 kaacha milioni 8 tukigawa atapata milioni 1 mke wa kwanza, ishabaki milioni 7. Tukigawa tena haitakuwa tena milioni 1 mke wa pili, anakosa gani mke wa pili mpaka apate chini ya milioni 1? Na mke wa tatu pia atapata chini ya ile pesa. Nikamwambia hivyo sivyo na mirathi. Moja katika nane watagawana wote. Ile moja katika nane ile ni milioni 1 ndio inapatikana hii. Wako wake wangapi? Wako wake wanne, watagawana wao wake wanne milioni 1 yao. Hakuba ndio ustadi amesomesha hichi kitabu, lakini mtakshama ukaidi mpaka innamal a'malu binniyat, akasema hadithi gharib, maana ni dhaifu. Allah tuhifadhi. Nini maana ya siyam? Lughatan wa istilaha. Amma neno siyam lughatan al-imsak. As-siyam lughatan al-imsak. Wanasema wanawachuoni as-siyam masdar ya sama yasumu, sama yasumu. Kitendo sama mudhari yake yasumu, na masdar yake ni sawma au as-siyam. Wa ma'nahu sama kwa maana amsaka, sama amsaka, amezuia. Al-imsak kujizuia. Kama qala jalla wa ala hikayata an hadithi Maryama binti Imran, fakuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, ay amsaktu nafsi an kalami, nimejizuia mimi kuzungumza. Akakawaza falan ukallima al-yawma insiya, kuonesha kwamba neno hili sama yasum bi maana al-imsak, alijizuia, ay imsakan an kalam, alijizuia kuzungumza, sio kwamba alikaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka, alijizuia kuzungumza. Allah ametumia neno sauma kwa maana imsakan anil kalam.